Best Record.
Azishi zimejaa ash tikash nahuzunika moyo wangu, nahuzunika penzi langu,
Call me Chevy.
Sasa kama umerogwa, mimi ndo nitarogwa zaidi ya kwako wewe.
Mke wangu nisamehe.
Nako niache.
Nisamehe mke wangu.
kama kwenye flow, kama kwenye
Mimi mwenyewe ndo banzo banzoka tunda ndogo soka ya kuisha utamu usiniteme kwa karanga za kuonjesha ubaya ubwela ukipiga la kushoto na piga la kulia simwachi Mungu kudabi.
sa kwa nini na kwa nini sa kwa nini uishi mbali na mimi, sa kwa nini na kwa nini uende mbali na mimi, uishi mbali na mimi, uende mbali na mimi, uishi mbali na mimi.
Simenielewa eh? Oya, mimi kwetu Uzalamuni ndio nakwambia hivyo. Kwetu mimi nakusema mpaka unakufa. Ndio hivyo hivyo. Ah ah. Oya, hiyo kanal baba. Ah, wewe nishikie.
Sa kwa nini na kwa nini sa kwa nini uishi mbali na mimi, sa kwa nini na kwa nini sa kwa nini uende mbali na mimi,
Mimi tayari nishavuta.
Mke wangu.
uishi mbali na mimi, uende mbali na mimi, uishi mbali na mimi.
Mke wangu. Mke wangu.
Kanikataa kimapenzi, amepata mwingine.
Ah, ili mwanangu nikiliangalia vizuri. Ili mwanangu mbona buku mbili napata, ngoja nilikatie stimu kwanza. Ngoja. Ili nitaujie shoka hapo ba mdogo, nalipiga na shoka nalikatakata hapo mwanangu na mjini uishije njaa. Uishije na njaa babu. Uishije na njaa kiboya boya. Vitu vyenyewe hata ili shoka hivi vitu vya viongei hivi shoka.
Bwashaji.
Oya, eh.
Bwashaji. Samahani.
Tulia sasa kidogo, tulia. Oya, na bora hata umejileta bwana wafu. Nyinyi watu kama nyinyi.
Bwashaji, mimi na matatizo. Na matatizo Bwashaji.
Ah, sikiliza matatizo yako sitaki.
Dada yako kapotea.
Dada.
Dada yako kapotea.
We, afu habari zako za kwenye wewe nisikilize. Nilishakukanya ba mdogo, masuala yako kuja kuniletea tena kesi zako za kiboya boya, nitakuja nikufiligise ba mdogo, sawa?
Hapana bwashemeji. Nimelala ndani, nimeamka dada yako simuoni.
Nini?
Na milango yote imefungwa kwa ndani.
Usemaje?
Simuoni, kapotea.
Wewe yani umelala na nani na sister yangu afu sister yangu mkute?
Hayupo kabisa.
Yaani umkute kivipi si ameenda kaenda shamba sasa kaenda shamba?
Milango imefungwa kwa ndani. Najiuliza mtokaje tokaje?
Eh. Oya nisikilize ba mdogo, oya usiletee pigo zako. Mimi nishapiga hela hapa, nishapiga hela na kuja kupiga hela zingine, sawa? Naomba tusikilizane. Tegereza mwana kwetu nkulongele hivi. Hiyo michezo ya kitoto sio kaniletea mimi. Wewe umelala na mtu, mtu hayupo huyo, maana michezo yake kashaondoka kwanza, alafu sijakwambia kitu kimoja, njoo nikunongoneze. Oya, sisi maomboi tulivyo kule. Hiyo michezo sometimes unavunga, usije kumwambia mtu yoyote. Sisi sometimes moja tunaenda huko, niweza kanikuta mimi niko pale, unakuja uniulizia dalali, wewe ulizia dalali upo huko, afu unakuta sipo hapa, nipo kule. Hiyo ndio michezo yetu sometimes. Kwa hiyo vunga.
Bwashemeji unachukua swala la masiara kabisa yani.
Babu vunga. Sawa? Mimi ndio nishakwambia hii michezo yetu sometime moja. Mimi unaweza kanikuta hapa nipo. Kesho unanikuta sehemu fulani sipo. Mwenyewe hata sijielewagi, najikuta tu nandoka, niko hapa, niko pale, nipo kule. Kwa hiyo mazingira mengine ya michezo toka kwanza.
Shemeji unanitisha.
Hivyo vitu vya kawaida nawe unavunga na wewe vitu gani bwana hivyo wewe? Wewe mshamba nini? Ah, tatua baba. Tatua bwana. Tatua bwana, unanirushia ndege zangu bwana. Wewe vipi babu? Afu wewe michezo hiyo ya kimama mama sio nakuja kuwaleta huku kwa kina baba. Pita cha mpande huku, sisi tupo cha mpande huku.
Bwana Dalali. Vipi bwana?
Safi kabisa na kwaje?
Mbona naona mna kama mnafokeana fokeana.
Yule mtoto jau, yule mtoto jau. Afu aha! Bwana, kumbe ndo today.
Leo.
Basi ngoja basi niweke sawa, maana nilikuwa naangalia gogo hapa nilikatekate hapa nilike sawa mazingira yangu yakae safi.
Ah.
Twende tukaone pale mazingira au vipi?
Sawa, sawa, sawa.
Au vipi? Hela si ipo? Babu hela ipo.
Ondoa shaka.
Hela ipo.
Hata dua kidogo ni hela.
Nyinyi watu kama nyinyi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Watu kama nyinyi wa Mungu waga muongeage uongo. Kwa sababu hapo kuna madhehebu kibao unaamiliki. Kama kina Mungu wanapiga vitu vyao. Twenzetu babu. Twende ukapiga vitu vyako nawe.
Kudabila. Kijana Mchawi.
Oh, baba huyo.
Nyongo mkalia ini yule niteka na mimi. Mtoto utaniua. Kumbe upo, nilijua upo.
Nipo, niende wapi mimi?
Ila sasa kipenzi, shida ipo sehemu moja. Ndio mimi mwenzako, mimi sijazoea kuwaita watu mara mbili, mara tatu, mara nne. Sijazoea. Nimeshazoea kumuita mtu mara moja. Sio, unanielewa?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo hapa mimi nikikuita mara moja tu, wewe sasa hivi unatakiwa uweke masikio yako kama nyongo za vingamuzi.
Antena.
Yani pa. Yaani mimi nikitoa sauti moja tu. Tayari ushanasa.
Sawa, nimekuelewa.
Shika. Nenda ndani mama eh.
Haya, sawa.
Usitoke mpaka nikuite.
Sawa baba.
Mpaka amri yangu ukisikia ndio utoke. Anaona kama kuna kitu hakijakaa sawa. Maana hata sielewelewi hapa. Kuna jambo na kaisi. Kuna jambo na
Hii jumba la kujiachia, matunda kama hivi yani jua ni za kujiachia. Hapo ukiona vipi unakuja unachuma tu matunda mambo yanakaa. Oh, mimi nadalalia hadi harusi. Sio harusi hadi misiba.
Ah, mazingira mazuri kiukweli. Mazingira mazuri.
Ukiwa na msiba kwenu balaa, mimi ndo mwanamka vilondo mkavinyika shikala boto boshibwa vyalali kidefu paka chini mzo kupula kupula kumwanga kucha. Bwana vipi hapo?
Safi kwema.
Kama kawa.
Habari yako kaka?
Sasa
Salama kwema.
Ah, tunamshukuru Mungu.
Alhamdulillah.
chuma iko. Unamwangalia nani? Mimi sichekeshi. Mimi kwenye kazi zangu siangaliagi mtu mara mbili baba. Wewe sicheki na mkuda. Kwenye kazi zangu chuma iko. Hiyo mashine hiyo. Mimi nikwambia sichekagi na mtu, wewe mimi sicheki. Kwambia katika shughuli zangu ukiniangalia kwanza nimevaa, wewe mimi nikiwa katika kazi sielewi, nimechafuka, mimi 26 nyuma na sebenza mbele wa 45. Katikati ndo mimi mwenyewe sielewi, sichekagi na mtu kwenye kazi. Ninuna 5000.
Hii chuma hii kadogi German Shepherd.
Sio bukujelo. Baba. Ndio kama hivyo umeona hiyo baba, hii imeng'aa. Hii hapo ilipo umeona buti la bati. Si unajua buti la chuma, soksi bati kama kawaida, chumba najua kuna A, B, tumeongeza class 1 C. Baba mwenye nyumba huyo. Ongea naye, malizana naye.
Nimemuona bwana. Bwana Alwatan.
Umeona kibakashia huko nyuma? Madini.
Ah, habari yako bwana kiongozi?
Salama kwema.
Ah, namshukuru Mungu.
Karibu sana.
Ah, asante sana.
Karibu bwana.
Asante.
Bwana. Wewe bwana, hebu angalia angalia hapo hali halisi ilivyo. Hii ndio chumba kile pale, namba 1, namba 2, namba 3. Unaweza kaangalia angalia hapo.
Ah, kwa kuona tu mazingira mazuri yanalizisha. Ya, kwanza ni ukimya, yanalizisha kiukweli.
Sema bwana wewe. Mimi bwana wewe mimi nakuelewa sana.
Bas.
Tena nakuelewa kindaki ndaki.
Salute.
Yaani katika masuala kama haya, yani yale katika mfumo ule wa kujitengejua katika maisha. Mimi nakuelewa sana, nakukubali sana.
Ndio.
Kwa sababu wewe ndio yule katika wale watu ambao wanafanya mimi mifumo yangu ya kimaisha iendeende kidogo ile. Si unajua yani umwinyi kidogo na maisha ili mradi asogee sogee na watu wakuogope, mfukoni nako kuwe vizuri.
Ndio.
Nashukuru Mungu unanijazia jazia mfuko na kuna baadhi ya sehemu hivi pia nazo unanisaidia, unaniletea usajili uliokuwa imara.
Alhamdulillah.
Yani wewe kama wale manini wenyewe wanasema wale nani hawa
Si kiunganisho.
wanaosajili wanachukua chukua wachezaji wanaitwaje hawa?
Yani makocha au mawakala.
Mawakala. Yani kama mawakala wale. Wewe wakala wangu wewe mimi nakuelewa, unaniletea usajili mzuri. Na uko vizuri, unachapa kazi.
Ndio.
Unajua kuivimbisha mifuko yangu na kunipa jeuri jeuri za mifukoni.
Mimi na wewe hatukataani.
Ila tutakataana.
Mimi wewe mimi nakwambia mimi na wewe hatukataani kwanza. Wewe mimi na wewe zile zile. Kwanza wewe utamkataje mimi dalali wa kimataifa? Kwanza natembea na kismati muda wote, mimi na dalali hadi vyoo. Wewe unataka kuniambia nini? Ukinikataa mimi unamkataa nani? Nikatae uone na mimi nikukatae. Tukataane.
Kweli unajiachia sana. Ni kweli wewe mimi nakuelewa kwenye swala la udalali tu. Wewe mimi nakuelewa vizuri. Kuna shida iko sehemu moja kaka. Unajua mimi wewe nakuachia achia na kulealea yani. Na kukuza kuza wenyewe anasema vijana na kukuza kuza yani. Kwa sababu nakukubali kidogo kwa mbali. Umeona kuna vitu vyangu unaweka sawa. Ila unaenda wrong. Una wrong number. Kuna muda namba unazopiga zinakuwa sizo. Yaani wewe umejua, tena umekila. Yaani sasa mtoto mimi nakulealea yani kwa vile nitakuonyesha kaka upendo upendo na kulealea na kuonyesha na Nikupe shamba kwa mapenzi yangu yani. Nikupe, sijakuuzia, sijakukodishia, nikupe. Yaani nimekupa tu kimoyo mkunjufu nimekupa bwana shamba li hapa kijana wangu. Kama ukikosa hata kupangisha watu kwenye vyumba, hapa tumia
Ndio.
nguvu za mwili, lima lima hapa upate nini? Upate salio, wewe sasa ukaona salio lako la kulipata kiwepesi wepesi, ukaona wewe shamba ulipangisha yani. Si ndio maana yake?
Sikiliza bwana. Nikwambie kitu kimoja wewe. Yaani kwani wewe lawama iko wapi ba mdogo kwenye kumkodisha mtu? Si analima sasa nimelima mimi tu, mimi nakula hela ba mdogo vitu vingine.
Lawama iko wapi kaka? Wewe mimi nimekupa ile shamba, nimekupa shamba, nimekukodishia, nimekupa tu kwa moyo wangu mkunjufu, kwa upendo wangu au nilikuuzia? Mimi si nilikupa tu.
Sasa sikiliza. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Yaani
So yani wewe mimi nimekupa shamba, wewe umeenda kumkodishia mtu yani. Umeona? Yaani ukaona wewe mwenyewe mgongo wako kuupinda pale uwezi, ukaona unde upate hela kiubotele yani kiubwelele.
sikia.
Hakuna cha kusikia hapo, mimi sikusikiza kwanza wewe kwambie.
Tula basi leo unavunga, subiri basi simu inaita. Mabaharia wote wana roho safi, mabaharia wote wamenyoka. Yaani ukienda kwenye mameli ya Wajerumani huko mabaharia wote wamenyoka.
Nani kakwambia?
Wewe baharia gani?
Nani? Oa mimi bali ya nchi kavu. Mimi bali ya nchi kavu. Sasa kuna mwenzio tayari kashakutana na kiama. Kuna mwenzio kashakutana na kiama, kakutana kubwa kuliko.
Unasema?
Kashakutana na kiama mwenzio. Kakutana kubwa kuliko.
Oh, yule hajanilipa hela yangu hajamaliza. Wewe unakuaje na wewe mabaharia wao hivyo? Yule hajanilipa hela yangu hajamaliza na unakuaje hivyo?
Sasa wapi sasa?
Oh. Nakuja ba mdogo namalizana naye, malizana naye wewe, mimi na wewe tutamalizana vile wewe.
Oa mimi sichezewi mali zangu.
Titi pati, mimi sizulumiwi.
Mali zangu mimi sichezewi. Kaka mimi hakuna mtu ambaye cheza. Yaani mimi kibinadamu ni heri uchezee mwili wangu. Yaani mwili wangu kuchezee, lakini kuna sehemu za kuchezea, sehemu zingine si hizo. Hizo huwezi kuchezea. Yaani ni heri uchezee mwili huku juu, lakini usicheze na mali zangu.
Sawa.
Wewe baba, nisikilize kwanza nikwambie kitu kimoja. Mimi leo sitaki kuongea sana na madili yenu, kuna ishi kwanza naifuatilia. Huyu wewe mimi kama nilivyokuambia hakuna dili ambayo mimi sifanye baba. Mimi nishapiga dili nyingi hapa nyewe unaniwekea dili gani? Hiyo dili ya kitoto baba hii. Wewe, mimi ninavyo. Andawea hizo zipo 60. Subiri nitakupigia. Wewe Fadhili, Juma, Rashidi, Muti, Mudriki, Rodrick. Ah, shekhe wewe. Wewe vipi? Wewe, okay. Family life. Huyu nani yako wewe?
Kangu.
Kaka yako eh? Inshallah. Sasa nisikilize bwana. Ingia humo ndani, toa hiyo takataka yako, iambie mimi naitaka, nipo nje hapa mdai sugu amekuja mwanamka virondo mkavinyika shikalaboto boshi bwata pia lali kide mpaka chini mza kupula kupula kumwanga kucha. Cha. Ingia.
Hakuna mtu.
Mama, umeona isura anakuja anachekesha sasa hivi imekuja anachekesha au? Au umeona isura ikija hapa yani imekuja kiuzuri kiurembo urembo kwamba mimi nimekuja hapa na kulambia lips na kumaendi sana au? Wewe ingia, toa takataka hiyo ndani. Hakuna mtu anajua mimi na debe gani hapo. Au vipi bana? Ingia ndani humo, toka na huyo nani maalim, ndio hivyo hivyo maalim. Toka naye maalim Athmani huyo. Toka naye.
Kaka hayupo.
Nini?
Hayupo.
Wewe nani Fadhili? Upo. Ngoja wewe. Nakwambia mpaka unionyeshe kwa. Wewe nani? Juma. Okay. Hii ni safi. Safi kabisa. Okay. Safi. Nimepita nyumba nyingi na nikaona watu wanafichana, ila nyinyi mmezidi. Nakutana sisi mizi.
Sawa sawa.
Yaani hapa kuwa huru. Nyumba yangu mimi nyumba yangu ni nyumba yenye uhuru. Unatoka muda wote, unaingia muda wote unajisikia una unataka wewe. Yaani hapa milango yangu mimi hata kwa kweli ukitaka kuamua kuacha wazi wewe uache wazi. Hakuna shida, hakuna tatizo, hakuna problem hapa. Umeona?
Sasa bila kupoteza muda, nafikiri acha niende. Kesho mimi nitarudi kwa ajili ya kufanya usafi na Kulipia na mambo mengine yaendelea kuhamia.
Hilo limeisha. Hata mimi mwenyewe sipokeage hela mimi siku kama hizi. Mtu analetwa hapo hapo nipokee hela. Sinaga dawa hiyo.
Na hiyo ndo kitu kizuri, na labda nikukumbushe kitu kimoja, usiamini sana madalali. Kuna wakati madalali huwa wakikosa cha kudalalia wanajidalalia wenyewe.
Mimi kwangu haina shida, mimi nalisukaga tu bomu tu.
Basi sawa, nikutakie mchana mwema.
Na mimi nikukumbushe tu kwamba wewe kulipa utakuja kulipa kesho, ila nyumba yangu mimi haifanyi usafi na mtu yoyote.
Sawa sawa.
Yaani ukija unakuja wewe tu. Humu swala usafi humu ashughuliki nalo mtu. Hilo nalijua mimi mwenyewe.
Basi mimi nashukuru. Acha niende.
Tuombe Mungu.
Haya.
Karibu baba, mimi napenda vijana shupavu kama nyinyi.
Haya sawa.
Vijana shupavu unaonekana. Watu kama hawa sasa ndio kuwaleta. Watu kidogo waliojazia jazia, miili yao imekaa kimpangilio mpangilio. Yaani huyu hapa nikimwangalia kwa haraka haraka huyu. Huyu kwenye magogo. Kata magogo mpaka atasema hiki nini? Huyu kila siku akiamka asubuhi mikono anafanya hivi. Kwa sababu muda wote unakutana na gogo ukiweka mikono kuna huku, yani ufiki upande wa pili. Ulikumbatii. Asante. Nashukuru.
Okay. Hii nzuri. Hii kweli imenibamba hii. Imenibomba mbaya. Sasa nisikilize. Kakako hayupo eh? Kaenda wapi? Wewe msifichane. Naomba tu tuelewane vizuri. Msikia? Msikute kumbe umetoka kule mlipani unione mimi napita pale njia nikuone nianze kukuzingua mnione vizuri vizuri, kumbe msikute mliniplania plani zangu zikae sawa. We bwana, we mama nisikilize. Kaka yako kama ujui kayatindinganya na kayamunya na mdai hela yangu. Yuko wapi?
Hayupo.
Hayupo eh? Huyu anajua kweli kiama kinachomkuta kweli kusema hayupo ujue. Kwa mimi nimefeli. Oe nisikilize. Mimi videmdem vya 2000 mimi si maindigi kwa sababu watoto wa buku mbili nyinyi mnajifogetisha. Yaani nyinyi mnajifogetisha kabisa, mnajua kama buku mbili ndo kubwa kuliko buku. Kwa sisi watoto wa buku buku mnatuona kama ile namna gani au sio nyoyo vizazi vya Mama Samia. Mimi na wewe. Sasa mdaiwa afungwe. Sawa? Umeelewa? Mdaiwa afungwe. Wewe ni kidhibitisho changu. Twende ukamsubiri kaka yako nyumbani mpaka aje na nipe hela yangu. Mama, nini? Ili iweje? Wewe unajua namdai bei gani? Tena ukileta ujinga nitakukata makofi sasa hivi ya kushoto na kulia. Pita cha mpande huu, twende. Twende unaenda hivi, twende hivi hivi. Huku huku. Twende. Tena tunashikana vizuri kama mahaba, tunataka tukimbizane kama kuku. Leta mkono. Weka hivi. Mimi mwenyewe nionekane weka mchuzi. Twende. Hela yangu hailiki hivi hivi. Babu wewe ndio mwanamke vilondo, shakalaboto bosi bwata pia rangi mpaka chini. Kuma huku tatu. Twende.
Ori. Ori. Ori mke wangu. Ori.
Wewe ni mshenzi eh?
Ori, tatizo nini?
Wewe unanishika mbona unanijua?
Ori, mimi mumeo.
Eti mume wangu, wewe kwa mume wangu, unaanza kwa na mimi wewe? Alafu nisikilize. Uoshe zenu huko. Mbona ukuta tu watu wamesimama na mastele, wewe unakuja habari za mke wako, mke wako na mkeo.
Mke wangu umetoka nyumbani bila taarifa yoyote.
Mume wangu. Msikie huyu mchawi huyu.
Una mume mwingine zaidi yangu mimi?
Ukome, nitakupiga vibao mimi.
Naona unajiachia, eh? Unajiachia. Wewe unaweza kuwa na mke mzuri kama huyu. Mtoto nyama nyingi kama Sanjashe. Eh? Alafu Unajua nakuona ona unapita sana kwenye saiti zangu, unapita sana kwenye njia zangu. Alafu kukulea kwangu sio sababu wewe nakulea lea eh. Wao hujiachie sana. Sasa nisikilize. Ili kama movie, kama ni mfuatiliaji mzuri wa movie, mfuatiliaji mzuri wa movie, wana vile vipande vyao vile kabla movie haijawa kamili, wana vita vitiza. Hii teaser. Movie kamili bado. Sisi tunaelewana? Sasa wewe kichocheo uchocheo wa moto wako wa kifuu, hapo unakutana na fire extinguisher. Mimi nakutingisha tu, nakutingisha na nakutingisha hivyo hivyo. Haya nawe twende.
Pole mke wangu.
What? Keep quiet. Kizungu hicho. Kaa kimya. Yaani tuangalie kama zile picha zile still picha na mnato. Usitoe sauti. Nisije nikawa sub zero sasa hivi nikakugandisha. Tuangalie kula kwa macho kaka.
Unajua mtu mmoja unajua unaweza kuwa unachezea bahati hivi hivi unajua. Hii bali ujue. Alafu mimi familia ishakuwa kubwa sasa hivi. Familia imekuwa kubwa na huyu akijichanganya, na huyu hatoki mpaka hela yangu irudi babu. Wewe usiletee ujinga, wewe shamba lote ile na kesi zote hizo. Wewe nani? Nani Mary sijui? Wewe Titanic Mary. Wewe Rose na Mary. Wewe mimi siishi na nani bwana, unaitika mitoto 2000 afu hii mitoto 2000. Unamchungulia naye? Njoo. Ah, sikilize. Fanya hivi. Letee shoka hapo, sawa? Leta shoka hapo tukate tutoe mali baadaye na itakwio. Au vipi? Toto unenepe. Toto bubunyuke, toto liwe diju. Leke wewe utoki na utoboi. Mimi nimo. Nishaanza kujimilikisha. Haya. Tatua. Tatua. Unatikisa kidogo kiberiti, tatua, na tatua na sheria, salute. Ili nilitoe hili mama. Niliweke vizuri. Kama kuonyesha leo tunakula kuku kiasi gani.
Shemeji! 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 Shemeji. Tatizo lako wewe mbishi.
Sasa ubishi wangu leo, ubishi wangu ndo unakuja unanijialesi ba mdogo, unanijialesi kama unaniweza sana au umengenistua na mabomu yako unapita pita tu sehemu zingine unatakiwa utoe alarm. Biu, unatoa alarm ndo unaingia, kodi zipo.
Shemeji wewe mbishi. Nilishakwambia dada yako kapotea.
Hii unaita michongo ya sister tena yangu kwani unakuwa wewe ba mdogo sikiliza wewe. Hizo issue za sister zisha kupanga. Mimi na sister tunajuana. Mambo mengine unataka kuongea nini bwana wewe?
Hapana. Hii ninakwambia nimetoka hapo dukani nimekutana na dada yako na yule kijana mchawi.
Mimi mwenyewe sijakuelewa vizuri kwanza. Hebu sijakuelewa vizuri. Hebu nyosha maelezo, sawa eh?
Kitu gani nielewe sasa?
Wewe mnyosha maelezo, sawa? Yaani umemkuta na kijana mchawi, yani umemkuta vipi yani eh?
Kiufupi mimi nimemuita kabisa mke wangu anielewe na anijui na ala kumbukumbu na mimi.
Wewe. Hiyo michezo sitaki unichezee, sawa eh? Oh, hiyo michezo sitaki unichezee. Umeniambia mara kwanza sister yangu kapotea, nimejikuta nimejiforgetisha mwenyewe hivyo hivyo nimejisaulisha. Sio kama ndo na michezo kweli. Wewe umesikia baba mdogo, kwa hiyo umemkutana nani?
Kijana mchawi.
Anafanya nini kakusahau? Yani hebu ongea vizuri nikuelewe. Yani kakusahau vipi? Yani akusahau vipi wewe mume wake na yeye babu?
Yaani ndio shida kwa kweli iko hapo hapo.
Umemkuta na kijana mchawi. Hii michezo. Sasa ngoja tuchezeane. Ngoja tuchezeane. Umeshika shalubu za babu. Masaji na mixa klabu. Nataka kupata adhabu. Wewe twende huku, twende.
Familia sio nuksi.
Njoo huku, twende, njoo. Tutanyeleza vizuri wewe leo na huyu Fatuma hapo Mwajuma leo mtanyeleza vizuri.
Kudabila. Kijana